Hii ni Wasafi Media na mimi ni Elias Ernest, na stori kubwa kutoka hapa mkoani Manyara kwa siku ya leo ni inamhusu mwanamama, jina lake ni Monica Nyanya, ambaye yeye amekutwa akining'inia katika mti kwenye mlima wa Ayatla iliyopo kitongoji hiki cha Ayatla hapa Babati mkoani Manyara. Na inasemekana kwamba mama huyu alipotea ndani ya siku 4 baada ya siku hiyo kuaga kwenda kwamba anaenda kwa jirani yake, lakini mwisho wa siku akapotea siku hiyo hiyo na kuonekana leo akiwa amening'inia katika mti katikati ya mlima wa Ayatla. Na nipo hapa na ndugu jamaa na marafiki ili kuongea nao kufahamu tukio zima lilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Wasafi Media, ungana nami. Naam, nipo na ndugu wa marehemu ili kufahamu tukio lilivyokuwa mpaka katokea leo hii kukutwa kwa maiti hiyo ikiwa imening'inia katika mlima wa Ayatla iliyopo hapa kijiji hiki cha Riloda, kata ya Riloda, katika wilaya hii ya Babati mkoani Manyara. Nipo naye hapa ndugu. Habari yako?
Asante, nzuri.
Ndio, pole kwa msiba.
Asante.
Jina lako ni nani?
William Bu. William Bu.
William Bu. Okay, tuambie ilikuwaje siku hiyo, ilikuwaje na hadi ikatokea hivyo?
Mama alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo kwa muda mrefu, alafu tukampeleka hospitalini akawa ametibiwa mara kwa mara, akawa tatizo lake kuu ndio hilo la moyo. Mama kwenye maisha yake yote akawa mara kwa mara anatumia dawa ya matibabu. Sasa ilipofika tarehe 9 mama alisema goja naenda kusalimia kwa jirani pale kwa mtoto wake. Hatimaye hajarudi tena nyumbani, alianza maisha yake ya kujiamulia mpaka leo hii tumemkuta yuko milimani amejinyonga.
Ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa tarehe 9.
Na alivyoondoka aliaga hivyo?
Alisema nitaenda kusalimia kule kwa binti wangu.
Ambako ni wapi huko?
Ni hapo tu jirani kwa binti wake. Mpaka leo hii tulichukua jukumu la kuanzia tarehe 9 tulipiga wangi, ikawa watu walikuja kwa msaada kumtafuta, lakini tulitafuta siku ya tarehe 9 Jumamosi, Jumapili tukaendelea kumtafuta na Jumatatu tukaendelea kumtafuta mpaka leo ana siku ya 5 mama. Leo hatimaye tarehe kama hii ya leo tukamkuta amejinyonga, akiwa amechukua jukumu lake yeye mwenyewe.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 65.
Wewe ni mama yako?
Ni shangazi wangu.
Shangazi yako.
Naam.
Utaratibu wa mazishi upoje sasa?
Utaratibu wa mazishi ilikuwa tumpeleke kwa mume wake, mume wake yuko kule Kiru, lakini kwa kuwa mama amekuwa katika hali ile ya kuharibika, tukaamua kuzika hapa kwangu nyumbani kwa William Bu.
Hivyo anazikwa lini?
Anazikwa leo leo.
Okay. Kwa nini anazikwa leo? Tuambie ni kwa nini?
Anazikwa kwa sababu ameharibika pale, hawezi tukamchukua akafika hatua ya umbali mpaka kule Kiru. Ni shida.
Okay, ana watoto wangapi na labda na wajukuu?
Mama ana wajukuu, ana watoto wa 6.
6. Wajukuu wangapi?
Wajukuu bado sijajua, labda kijana yake tutamuomba wajukuu atasema ya.
Okay.
Amen.
Sawa, poleni sana.
Asante.
Na baada ya kuongea na ndugu marehemu na kufahamu machache, lakini nipo naye hapa mwenyekiti wa kijiji cha Riloda, naye atatuambia ilikuwaje na wao kama uongozi wa eneo hili walichukua hatua gani baada ya mtu huyo marehemu kupotea katika eneo hili. Mwenyekiti, habari yako?
Nzuri, nzuri kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Poleni sana.
Asante sana.
Ndio, tuambie tukio kuzima lilikuwaje?
Tukio hili lilitokea mnamo wa tarehe 9 mwezi huu wa 10, na baada ya kupokea hili tukio basi tulijitahidi kwa kweli kusanyana kwa pamoja ili kusudi lengo letu tumtafute mahali alipopotelea. Basi tulijitahidi tukakusanyana pamoja. Basi baada ya kusanyana pamoja tulipiga wangi kama desturi na mila yetu. Basi Wangi wanasema ile yowe, tulipiga yowe kama desturi na mila.
Wangi kitu gani? Yowe.
Basi baada ya kupiga tukakusanyana tukatawanyika kwenda kutafuta. Hiyo tarehe 9 tukaendelea kutafuta mpaka tarehe 10, 11, 12, Hadi 13 leo. Kwa hiyo leo tuliweka mikakati ya mwisho kwamba tupitie milima hadi milima, na hatimaye basi ndipo leo tulifanikiwa katika mlima wa kitongoji cha Ayatha.
Okay. Na tukio la kutafuta ilikuwaje? Mlianzia wapi mpaka mkajua kama yuko sehemu fulani?
Kwa kweli hatukujua, isipokuwa tu tulisaka pori kwa pori ili kusudi lengo tulijipanga kimkakati kwamba tulipanga katika makundi na kila kundi ilikuwa na uongozi. Kwa hiyo baada ya kufika huko basi kikundi kile cha namba 3 ndio waliofanikiwa kumpata huyo marehemu wakati amekutwa amejinyonga msituni.
Ilikuwa ni saa ngapi hiyo?
Ilikuwa ni saa 1 ya asubuhi. Basi kiujumla alikutwa kwa kuwa amekaa siku nyingi kama siku 3, basi ule mwili ulikuwa umeharibika.
Okay. Na utaratibu baada hapo ikaweje?
Basi utaratibu wa hapo basi tulijulisha jeshi la polisi kwa ajili ya kuchunguzwa au kufanya uchunguzi zaidi. Basi na jeshi la polisi lilifika katika eneo la tukio na hatimaye yake basi baada ya kuchunguzwa basi mwili wa marehemu ulichukuliwa na wanandugu na kupelekwa nyumbani ili kufanyiwa maziko. Kiujumla matukio hayo yapo kwa watu kunywa sumu, watu kujinyonga, kuchukua maamuzi magumu kiasi kwamba matukio haya yapo, na asilimia kubwa watumishi wa Mungu Waislamu wanajitahidi kutoa elimu ili lengo ni kuwa na imani thabiti. Kwa hiyo matukio kama haya yapo yanajitokea. Kwa hiyo hivi punde kama siku chache zilizopita ilitokea hivyo ya mtu kunywa sumu.
Labda nini chanzo mpaka matukio hayo kutokea mara kwa mara katika eneo hili?
Kiujumla ni vigumu kujua chanzo, ni maamuzi magumu ya mtu. Kwa hiyo labda ni matatizo kifamilia, kwamba labda ugumu wa maisha, mtu labda anachukua jukumu gumu la maamuzi magumu ya kwenda kutumia sumu, aidha kujimaliza au kujinyonga.
Okay. Sasa mmejipangaje nyinyi kama viongozi wa vijiji, mipango mikakati?
Sisi kama viongozi wa kijiji, mkakati wetu ni kwamba ni kutoa elimu. Kwa mfano mtu anapo, kwa sababu mara nyingi huwa mtu anatoa taarifa ya kwamba nitajiua, nitajiua. Kwa hiyo tumesema kwamba taarifa kama hizi zipelekwe polisi ili kuwapa msaada kwa wale ambao waliokata tamaa.
Na baada ya kumsikia mwenyekiti wa kijiji, nipo naye hapa jirani ambako imetokea huu msiba, ambaye yeye pia ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ayatla ambako ndipo sehemu ambako kumetokea tukio hili. Naye atazungumza tufahamu mengi kuhusiana na hili tukio. Yeye kama jirani anazungumziaje, lakini pia yeye kama mwenyekiti wa kitongoji hiki naye anazungumzaje matukio kama haya kutokea katika eneo lake yeye. Bosi, kwema?
Kwema baba.
Nakushikia. Tuambie matukio kama haya yatokea katika eneo lako wewe Ayatla, lakini pia ni jirani kwa tukio hili. Tuambie unamfahamu vipi marehemu?
Mimi nafikiri mimi mwenyekiti wa kitongoji cha Ayatla naitwa Samuel Siasi. Mimi mwenyekiti wa kitongoji cha Ayatla naitwa Samuel Siasi, na pia ni jirani kwa hapa msiba ulipotokea wa mama yetu. Ni jambo la kusikitisha pia kwa mama yetu kuchukua maamuzi magumu ambayo imemfikishia mauti, kujinyonga. Ni jambo ambalo tunashauri hata wananchi kwamba wasichukue maamuzi ya haraka na wasiwe na mawazo ya kuchukua maamuzi ya haraka ili kwamba achukue maamuzi ya kujinyonga. Kama jirani, mara ya mwisho huyu mama alikuwa anasema, kwa hali yangu hii na kwa umri wangu huu, huu ugonjwa ambao unanisumbua umekuwa tatizo kwangu.
Ugonjwa upi huo?
Alikuwa anasumbuliwa na kama ugonjwa wa pressure mama, ndio, na ugonjwa wa moyo alipopimwa na madaktari kwamba moyo umepanuka.
So baada ya kuzungumza hivyo, mlikuwa mnamshauri vipi?
Tulikuwa tunamshauri kwa maneno ya Mungu kwamba mwanadamu katika maisha yake ana nafasi ya kuishi na Mungu pia ana nafasi yake, kwamba ashikilie maneno ya Mungu ili kwamba Mungu aendelee kumsogeza mbele zaidi.
Naam, baada ya kumsikiliza ndugu wa marehemu, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, lakini nipo naye hapa diwani wa kata ya Riloda, naye atatueleza kiundani zaidi kufahamu matukio kama haya ya kujinyonga, matukio ya kunywa sumu hutokea katika eneo lake. Yeye kama diwani wana mpango gani kudhibiti matukio kama haya katika eneo lake? Moja kwa moja nipo naye hapa diwani. Habari yako bosi?
Salama, hali kwema.
Safi, kwema? Ndio bosi, kwa majina lako ni nani?
Naitwa Nyangweli Neema Bombo.
Matukio kama haya hutokea mara kwa mara katika eneo lako, tuambie ipoje hii?
Haya matukio yanaumiza jamii, na inapoumiza jamii, sasa sisi kama viongozi tunatoa tamko Kwamba endapo kwenye jamii au kwenye kaya kama kuna mtu wa design hiyo, watu ambao wanasemaga mambo yao kwamba mimi nitakunywa sumu, mimi nitajinyonga. Kwa hiyo tunaomba taarifa zitolewe mapema ili huyo mtu apate ushauri, ingalau aweze hata kusaidiwa, kuliko kukaa na mtu hivi hivi baadaye kinachotokea ni uamuzi mgumu kama huu wa leo ambao tumeuona. Kwa hiyo ningeomba ushirikiano kwa viongozi wetu wa dini, dini zote, kwamba watu hawa wa design hii wako wengi sana na bado inaendelea. Wengine wanajinyonga, wengine wanakula sumu, wengine wanalawitiana. Kwa ujumla sasa hivi dunia imeenda mbali sana, ndio maana tunatamka viongozi wa dini. Bila viongozi wa dini hawa watu hatutatoka kwa sura hii, lakini sisi tunatoa tamko kwamba watoe ushirikiano, jamii itoe ushirikiano pia, tusaidiane, tushirikiane na serikali kwamba endapo mtu kama atakuwa na tatizo la namna hiyo, kwamba anachukulia uamuzi na kujitamkia vitu ambavyo ni vibaya. Kwa hiyo mimi ningeomba tu watu wawe wazi, kama una ndani ya kaya kama kuna mtu wa design hiyo ambao wanawasemea vitu vyao kwa kauli kama hizi za kujinyonga nyonga na kula sumu. Kwa hiyo tunaomba watoe taarifa, watoe ripoti hata polisi, hata kwa viongozi wa dini, ili wapate ushauri, ili asiendelee na hiyo kitu kinachomkwaza, kwa sababu wengi huwa wanakwazika ndani ya boma kwa ajili ya familia aliyokuwa nayo, kwa ajili ya msongamano ya mawazo ya maisha haya aliyokuwa nayo. Kwa hiyo angetoa haya mawazo kwa mwenzake, tayari angeshauriwa, angeachana hii mambo ya kusema nitajiua. Kwa hiyo mimi bana sina mengi ya kuzungumza na nyinyi. Mimi naomba tu kwamba mwe mnatutembelea na mnapotoa taarifa kama hizi kwa jamii zingine ipate taarifa ya kwamba watu tunakoelekea ni kubaya sana kwa Manyara hii. Manyara sasa hivi na sifa ya ulawitiaji. We naye ni kama watu Wasafi mnapata hizo taarifa. Haya, hata hii ya kuuana, mtu kujinyonga inaongoza pia Manyara. Kwa hiyo tungeomba tu viongozi wetu wa ngazi ya juu hii pia walikemee zaidi, maana sisi tutaendelea kulikemea, tutaendelea kushauriana kwa wale ambao wako wazi.
Naam, umewasikiliza hapa ndugu wa marehemu, lakini pia umemsikiliza mwenyekiti wa kitongoji cha Yatwa, lakini pia mwenyekiti wa kijiji cha Roda na pia diwani wa kata hii ya Roda. Lakini chanzo cha tukio hili mpaka sasa hivi bado haijulikani ni nini. Hivyo Wasafi Media tunaendelea kufuatilia ili kufahamu kiundani chanzo cha tukio hili ni nini hasa.